Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wasikilizaji wapendwa wa kipindi chetu Jaddid Imanak, leo biidhnillahi taala tataka vile vile kuzungumzia jumla ya yale mambo ambayo yataweza kutusaidia sisi katika kujaddid imani zetu ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhan, ni kumtazama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni mkuu wa daraja, mbora wa viumbe, mtume wa Mungu anayeletiwa wahi. Lakini ukisoma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jumla ya ibada alizokuwa anafanya za kusimama usiku mpaka miguu yake inavimba, ya kusoma Qur'ani kwa wingi, na hajakosa nafasi ya kuwatazama maskini, hajakosa nafasi ya kuwatembelea wagonjwa, hajakosa nafasi ya kupanga jeshi, hajakosa nafasi ya kuwafundisha watu msikitini, na yote hayo lakini ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan alikuwa anazidisha kufanya ibada. Mukumbuke mtume wetu Muhammad kasamehewa madhambi yake yote na Allah azza wa jalla, madhambi aliyofanya, madhambi atakayofanya, yani ashasamehewa, ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhar. Lakini anatupa sisi mfano jinsi gani mwezi huu mtukufu Ramadhan alivyoufahamu mtume wetu Muhammad na alivyojitolea, huwa anatupa sisi message gani kama umma wake. Ukisoma utapata katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanavyomuelezea wake zake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika mwezi huu akijitahidi sana kwa ibada, tena ibada zote, ibada za sala, ibada za qiyam, ibada za kutoa. Bal hata katika hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ni mtoaji sana, wakana ajwad ma yakun fi Ramadhan, yani akifika katika mwezi mtukufu Ramadhan basi alikuwa ni mtoaji sana sana, akitoa namna ya mtu ambaye haogopi ufukara, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Akikesha kumi la mwisho, akesha siku zote, bal akiamsha na familia yake, akijitahidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika mwezi mtukufu Ramadhan. Alafu ukija ukiangalia na wale wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba kwa ujumla, na waliokuja baada ya masahaba attabi'un na wengine, ndugu zangu, walikuwa ukisoma historia zao utaona namna gani walivyokuwa wakijitahidi katika kusoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan. Tukitaka kupiga mifano ya waliotutangulia, tukisema wema waliotangulia, ikiwa ni masahaba ama waliokuja, basi watu walikuwa wakipata khitma kwa siku, mtu amaliza misahafu mara moja au mara mbili, usubuhi msahafu, jioni msahafu. Na kwa ushahidi ni Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah, ambaye alikuwa ana khitma mbili yeye kila siku katika mwezi mtukufu Ramadhan, kwa maana usubuhi anamaliza msahafu mmoja na jioni anamaliza msahafu mmoja. Hizi habari ndugu zangu ni habari ambazo labda tukielezwa sisi kwa ulimwengu wa leo na namna tulivyo wavivu, mambo ambayo sisi hatuyajaribu kamwe kufikiria kwa akili, tuna udhaifu tulionao kwenye kusoma Qur'ani, basi mara nyingi mambo haya tuweza kuyapinga. Bal hataweza kupata mmoja katika sisi labda ambao ni watu wanatoa madarsa akaweka na muhadhara saa kupinga kwamba haiwezekani, lakini ni jambo lawezekana, sababu Qur'ani watu walikuwa wameihifadhi, Qur'ani watu walikuwa wanaipenda na wanaisoma, na ni lugha yao, walikuwa wanaisoma Qur'ani. Na kwa kuwa Qur'ani Mwenyezi Mungu kaijalia iwe ni ile ile itasomwa na ndimi zote, yani watu wote duniani, makabila yote utaisoma vile vile. Basi yawezekana kwa yoyote ambaye ana himma na kwa yoyote ambaye ataka, ameamua na ana azma, basi na yeye akafanya kama walivyofanya wale wema waliotangulia. Kijana mdogo tu Syria alijaribu na akaweza, kasoma khitma nzima kwa masaa saba, kwa masaa saba peke yake kaswali na akaweza kumaliza Qur'ani nzima. Sasa sisi tutapata wapi muda? Na huku tumezungukwa na social media, tumezungukwa na mambo ya upuzi na michezo na balaa. Kwa hivyo jamani, haya mambo yawezekana. Tusipime mambo kulingana na udhaifu tulionao sisi wa kiimani, tukasema kwamba na hata waliotangulia jambo hili haliwezi kutokea. Hili jambo limetokea. Watu walikuwa wana khitma, sikwambii juzu, khitma kwa siku nzima na hifadhi, anasoma Qur'ani na anamaliza msahafu wake. Sasa tukitaka kweli kujaddid imani zetu na kuangalia mwezi mtukufu Ramadhani tofauti, ni tuangalie hawa watu waliokuwa wema. Angalia Sote tunakubaliana kama walikuwa ni wema, lakini tazama walijitahidi namna gani katika mwezi mtukufu Ramadhani. Walikuwa wanashindana katika kila aina ya ibada, wanashindana katika qiyam, wanashindana katika kusoma Qur'an, wanashindana katika adhkar, wanashindana katika kutoa. Kwa kweli hawa tukiwatazama itatosha kwetu sisi ni kielelezo na ni picha nzuri ambao wametupa sisi, kwamba sisi leo ni aula zaidi tujitahidi tunaoishi katika kipindi kigumu, kipindi cha ushawishi, kipindi cha yani kuvundana moyo. Yani si kipindi cha kuwaona watu labda wajitahidi na wewe upate moyo. Ni kipindi ambacho lazima tujitolee, lazima tujitolee ndugu zangu. Ndio na sisi angalau kama hatuwezi kuwafikia walipofika, lakini tuweze kujifananisha na wao. Angaa na sisi mtu aweze kujifakharisha kwamba Ramadhani haikuisha, amekosa, lakini kamaliza kusoma Qur'an angalau msahafu mara moja. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa kuna watu bora tunafaa kuwatazama sisi ni hawa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na wale waliokuja baada ya masahaba. Tupekue katika vitabu, tuangalie historia zao, tuangalie maisha yao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wapo wanawachuoni walioandika hasa as-salaf fi Ramadhan, yani wema waliotangulia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Utaona maajabu ya hawa watu jinsi gani walivyokuwa wanajitahidi ili kuwapa moyo. Msifikirie kwamba yamemalizikia kwa masahaba, sisi hatutaweza kufanya kama wao. Mujue ya kwamba hivi leo kuna watu wajitahid na wameweza kufanya kama vile masahaba walivyofanya. Pamoja na kwamba masahaba daraja yao ni kubwa, wako watu leo wameweza kumaliza msahafu kwa siku, wamaliza msahafu kwa siku tatu. Kwa hiyo ni juhudi. Twalilia sisi leo wakati kwamba wakati wetu ni mchache, lakini subhanallah tuna wakati mwingi sisi wa kuuchezea katika social media, katika TikTok, Instagram, katika mambo ya upuzi. Twapoteza muda mwingi sana, muda ambao leo tungeamua sisi katika kuimarisha imani zetu, katika kusoma kitabu cha Qur'ani, katika kuleta adhkar na kumsabih Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni muda wa kututosha kujaza kapu zetu thawabu nyingi sana. Lakini leo twasingizia kwamba hatuna muda, kumbe hatuna muda wa kufanya kheri, lakini wa kuupoteza katika mambo ya upuzi tunao tena mwingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا، هنا كان النبي.